Kwa kweli na kuonea huruma wewe ambaye mpaka dakika hii hukupata ndoa na wala huna mpango wa hiyo ndoa, bali una mpango nipate kazi kwanza, nipate kazi kwanza, hayo mambo ya ndoa baadaye. Lakini ukumbuke dada yangu wa Kiislamu, stara ya mwanamke ni mambo mawili: afe, akifa mwanamke kisha astirika, otherwise aolewe. Lakini akiwa hayo hakuyafanya, lazima stara kwake yeye itakuwa ni ndogo sana, mtoto wa kike. Pale mwanamke atakapoolewa pale, mwanamke atakapoolewa pale, akiingia ndani ya ndoa, kila kazi atakayoifanya ndani ya nyumba yake huandikiwa ametoa sadaka. Akitizama uso wake na mumewe akatabasamu, baada ya kutizama uso wake na mumewe, basi akitabasamu anaandikiwa ametoa sadaka. Akila tonge mwanamke, mumewe analipwa ujira na yeye anapata sadaka. Akifanya tendo la ndoa na mumewe, ule muda wote atakaokuwa ni mchafu huandikiwa thawabu, huandikiwa ametoa sadaka mpaka ule muda atakaokwenda kuoga na kujitahirisha. Lakini pia mwanamke akibeba mimba wahnan ala wahni, dhiki, kichefuchefu, tabu, asinune, ule muda wote Mwenyezi Mungu huifungua akaunti yake ya thawabu, hupata ujira mkubwa, na siku akijifungua Mwenyezi Mungu anamfanyia surprise, anamfutia madhambi yake yote mwanamke. Na akifa katika uzazi wa halali, pepo ni mali yake. Ufikiri yote haya Ibilisi atayaachia? Kwa hiyo sisi lazima tuwe na istiqdamu alfadhail, tutangulize malipo ya akhira kwanza, tutangulize thamani. Na wanawake wakiwa watakuwa rahisi, watakubali, watakuwa wepesi, watashawishika na masala ya ndoa, basi hili litakuwa sababu pia ya kupunguza machafu katika jamii.